Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana, siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2024. Mtazamaji, kule nje wanasema kwamba mwezi huu umekwenda mbio, ni kama ni Disemba mtazamaji. Ila karibu katika taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi, nikiomba tuandamane sote hadi tamati taarifa hizi. Na ni kwamba mahakama ya rufaa imetupilia mbali ushuru wa nyumba za bei nafuu na kuutaja kuwa kinyume cha katiba. Kwenye uamuzi wa majaji watatu Lydia Achode, John Mativo na Paul Gachoka, majaji hao wamedinda kuipa serikali muda zaidi na hivyo kuamrisha utozaji ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kusitishwa mara moja. Majaji hao aidha wamesema kwamba sheria hiyo ilianza kutekelezwa bila mwongozo wa kikatiba sheria hiyo ilipopitishwa na bunge mnamo mwaka jana. Wakenya wamekuwa wakikata ushuru wa lazima wa asilimia 1.5 ili kufadhili ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na wakati huo huo, Rais William Ruto sasa amesema kuwa serikali itakata rufaa kwenye mahakama ya upeo nchini kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa siku ya Ijumaa ambao umeshikilia kwa sheria ya ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni kinyume cha katiba. Na anavyoarifu Chris Sambo ni kuwa rais amekashifu uamuzi huo, japo ameshikilia kuwa anaheshimu mahakama. Kwa kauli kinzani, Ruto akisisitiza kuwa hakuna lolote litakalozuia serikali kutekeleza mpango wa kujenga nyumba za bei nafuu.
Uamuzi wa mahakama ya rufaa kufutilia mbali utekelezwaji wa sheria ya kufadhili ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu ulimpata Rais William Ruto akiwa katika ziara ya maendeleo kaunti ya Meru. Kwa siku mbili, rais eneo hilo akizindua ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu, ila uamuzi wa mahakama ya rufaa leo hii ukiweka breki hazma ya serikali.
Hata kuna watu wameenda kotini ya kwamba tusimamishe program ya housing. Mnataka isimame iendelee? Isimame iendelee? Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya, ajira ipatikane.
Rais Ruto kwa mara nyingine tena akisisitiza kuwa hakuna kitakachozuia ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu na kulimbikizia kidole cha lawama upinzani kwa kuelekea mahakamani.
We have a deliberate plan on how to transform our nation, and no amount of court cases is going to derail our plan to change Kenya, because the plan and the transformation of Kenya has been delayed for many years by vested interest and corruption and people who do not have a plan on how to take Kenya forward.
Hata kama tunaheshimu uamuzi wako wa kuongea na mahakama, nataka niulize watu ya Mutuati, hiyo mahakama imewaletea kazi hapa? Rais aendelee kupanga kazi ya housing ama asiendelee? Aendelee asiendelee?
Kulingana na uamuzi wa mahakama ni kuwa ufadhili wa ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu ulianza kutekelezwa bila kuzingatia sheria. Rais kwa upande wake akishikilia kuwa uamuzi wa mahakama ni kulemaza utendakazi wa serikali.
Mimi nimeambia wale watu wametupeleka kotini, ati mimi nimewauliza, hamutaki tufanye housing, hamutaki tufanye digital jobs, hamutaki export of labor, mpango gani mko naye? Ati mpango ile wako naye ni maandamano. Sasa mimi nataka niwaulize, maandamano itapatia mtu kazi?
And we respect what they have said today. But since they have said they will have an expeditious hearing of the housing levy matter in the Court of Appeal, we want to ask the President of the Court of Appeal and the Chief Justice that expeditious hearing should be within 3 or 4 days maximum, so that you allow the government to continue with its housing program.
Serikali ikionekana kukemea mahakama kwa uamuzi huo kwa madai ya kutekwa nyara na watu maalum. Kauli hii ikijiri baada ya mapema juma hili Rais Ruto kufanya kikao na Jaji Mkuu Martha Koome.
Na tunajua sheria haina shida. Your Excellency, you know the masters of state capture We have said it before, and that is a conversation, Your Excellency, I must insist we must continue with. Those who captured our state, they have also captured our judiciary to undermine, to sabotage all government programs that are benefiting the people of Kenya.
Kulingana na uamuzi wa mahakama ya rufaa kufutilia mbali utekelezwaji wa ufadhili ni kuzuia serikali kuendelea na mpango wa ujenzi wa nyumba kinyume cha sheria, kwani iwapo mahakama hiyo baadaye itasikiza malalamishi na kuamua vingine, huenda kukawa na kizungumkuti cha sheria. Kwa sasa mahakama imesimamisha sheria ya kufadhili ujenzi wa nyumba hizo, ila kauli ya Rais William Ruto kuwa mradi huo hautosimama ikiweka tena makabiliano kati ya matawi yote mawili ya serikali. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Namna saa chache baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ushuru wa nyumba za bei nafuu, Wakenya wametoa hisia zao kuhusiana na uamuzi huo, huku wengi wao wakionekana kuunga mkono uamuzi wa mahakama. Maoni ya Wakenya hawa yanajiri huku swala zima la ushuru wa nyumba za bei nafuu likizua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii, hisia mseto zikitolewa.
Nataka nimuongeleshe rais wetu moja kwa moja kwamba aheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu affordable housing. Mahakama ilishaamua kwamba isimame kidogo tupate mwongozo, na nataka niseme kwamba hii maneno ya affordable housing, hautaingia kwa nyumba kama una chakula. Chakula ndicho muhimu, watoto waende shule, nyumba tutajenga baadaye. Kwanza uchumi urudi chini.
Mimi Kenya naweza sema Orezo tunakupenda na si mimi tunakuchagua, tutaki kukataa. Lakini venye imefikia saa hii, maisha ya saa hii, kama naongelea kwa niaba ya mayouth, ukinicheki mimi ni kijana mdogo, imagine sina any.
Nobody is above the law. Hata kama ni president is under the law. So kama sheria inataka kufuatwa na mahakama, mimi am supporting the judiciary.
Unaona hata watoto sasa vile tunaanza kushughulika, hatuna hata pesa ya kununua hata vitabu hata nini. Kwa mimi sitaki kabisa, hata bodaboda si unaona inasumbuka. Hatutaki kabisa, nimekataa.
Ile ambayo walisema kwamba kurasimisha watu mambo ya nyumba, sisi hatupendi. Kwa hakika uchumi imekuwa ngumu, kuwa mbele yetu kutangulia kutunyanyanza, hiyo sio mzuri, na hakika maisha imekuwa ngumu.
Rais Ruto alikuja na project yenye ingeajiri vijana wengi. Sasa inamaanisha hawa vijana wote watapoteza kazi, na ni haki ya hawa vijana na ni haki ya Wakenya kupata nyumba ya bei rahisi. Naomba serikali tena warudishe kesi kotini, waende wa appeal ili tupate haki kama Wakenya.
Mimi nimefurahia vile imetupiliwa mbali kwa sababu inatufinya, na at the same time hatutaki hiyo kuwa ati tunakatwa pesa, kwa sababu wengine wetu tumejenga tumechukua maloan, tumejenga nyumba, so hakuna haja ya kuforciwa ununue nyumba ingine.
Na Mahakama Kuu itatoa hukumu dhidi ya mwanahabari Jack Maribe na Jowie Irungu katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Jaji Grace Nzioka, ambaye alifaa kusoma hukumu yake hii leo, alikosa kufika mahakamani kwa kile ambacho wakili wake Katwa Kigen ametaja kuwa mwanahabari huyo hakuwa katika hali nzuri ya kiafya ya kuwasili mahakamani, japo alikuwa tayari kusomewa hukumu yake. Maribe na Jowie walishtakiwa kwa mauaji ya Monica Kimani yaliyotokea mnamo Oktoba 15 mwaka 2018.
The court is not available the rest of the month of January and the whole of February. And I'll explain. And I think this one will be supported by no any other than Professor Nandwa. Other than this matter, I have a few other matters that I'm dealing with and are quite heavy. And I have specifically taken off time from the cause list to go and write those judgments. So I will actually not be sitting from the 8th of February to the 8th of March. Write judgments. If it is matters of interest, you'll get to know of them, the press, as and when they will come up.
But Professor Nandwa, who is appearing for the first accused person, is involved in those matters, and we know we have already fixed dates for those matters. So I will not be available myself from 8th of February to 8th of March. And two, you are aware that when I fix this matter for judgment, I give it a blank date in my diary without fixing it with any other matter. And that's why you realize that I always fix this matter on a Friday, which is usually a lighter day because most of the courts don't have cause lists. So I am willing, again, it's part of commitment, to just see this judgment is delivered, to be available on the immediate Friday as soon as I resume.
Na mwanahabari wa gazeti la The Star Dickens Wesonga ameaga dunia baada ya kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea katika barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Kakamega. Afisa wa trafiki ukanda wa Nyanza Alan Mwangi amesema kwamba mwenzake ama mwenda zake aliyekuwa akifanya kazi katika afisi za gazeti hilo kaunti ya Kisumu aligongana na lori lililokuwa likielekea upande mmoja, naye mabaki ya gari lake lililoharibiwa vibaya yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Kondele, huku mwili wake ukilazwa katika makafani ya hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo ni miongoni mwa viongozi waliowasili eneo hilo na kuwasilisha rambirambi zao. Na baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nakuru wamewaonya wenzao dhidi ya kutumika kisiasa kudunisha wajibu wao wa kuangazia jicho utendakazi wa serikali ya kaunti. Wawakilishi wadi zaidi ya 50 wanaomuunga mkono gavana Susan Kihika wameshikilia kwamba wajibu wa ma MCA umeainishwa wazi katika katiba na hivyo hawatakubali kuingiliwa kisiasa. Kauli ya wawakilishi wadi hao inajiri siku chache tu baada ya seneta wa Nakuru Tabitha Karanja kutoa wito wa kumbandua gavana Susan Kihika kufuatia utata unaoizingira hospitali ya War Memorial.
So kutuchukulia hivi hivi as if MCAs are just a spanner boys that you just give directions, go and do this, go and do that, and then expects us to be able to do, it is very, very unfortunate. And now we want to tell our senator that we all elected. She was not the only one who was elected. Every member, even if our position is an MCA, we need the respect. We were also elected by wananchi.
Anatuambia tufanye impeachment na haja-address sisi kama assembly. So we are very, very disappointed as a senator for Nakuru. Ana address mambo kule nje na hakuji katika bunge. Kwa hivyo senator, njoo katika bunge la Nakuru.
Let her come and occupy that seat which is there. Then she will address us, and as our leader, we shall listen to her. She has said that we are the first to do oversight. She comes second. Why has she not consulted us, as being the first oversight team, and then she will do her part as the second oversight?
Hatuna option.
Na katika kaunti ya Mombasa ni kwamba kata ya Changamwe katika nyumba ama kwenye kata ya Changamwe naam, nyumba 84 zimebomolewa. Nyumba hizo zilikuwa kwenye ardhi ya shirika la nyumba la kitaifa almaarufu NHC. Hii imetokea baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi ambayo imekuwa ikizingira tozo za mpango wa nyumba za bei nafuu. Mwanahabari wetu Val Wachira na taarifa hiyo kwa kina.
Nyumba 84 zilizokuwa kwenye ardhi ya shirika la nyumba la taifa almaarufu National Housing Corporation lenye ukubwa wa ekari 57 zimebomolewa Changamwe, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya shirika hilo kudai ya kuwa lilikuwa limetoa ilani ya kuondoka kwa wakazi hao katika majengo hayo mwaka wa 2018, lakini kati ya 84 wapangaji 19 walikataa kuondoka.
The 5 acre currently we have 84 units, but in our master plan we intend to do 1,000 units.
Wakazi hao wa Changamwe wamelalamikia kunyanyaswa na kutokuwa na imani katika huduma za mahakama Kwa sababu mchakato huo wa ubomozi wa nyumba hizo umewaacha bila makao.
Mimi naona kama tunaelekea vibaya kama nchi, kwa sababu koti ziko pale kwa sababu ya kutetea wananchi na kutetea watu ambao wameenda kutafuta haki yao. Lakini sasa sisi tuko kotini na tuko hapa wanyonge, wajane, mayatima, lakini serikali imekataa kabisa, kumaanisha kwamba koti hazina muhimu saizi katika nchi yetu ya Kenya.
Na hata kama kulikuwa na haja ya kubomoa, ingekuwa ni vyema wananchi wapewe nafasi ya kutoa vyombo vyao.
Aidha, shirika hilo la nyumba la taifa NHC limesisitiza kuwa awamu ya kwanza chini ya ekari 5 imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, mradi ambao ulianzishwa na Rais William Ruto, na hivyo basi shughuli hiyo itaendelea.
You can see we are removing 84 and doing 1,000 units. That is part of the affordable house plan to make sure that we create more units to have more people having a decent and cheap accommodation.
Hii imetokea baada ya mpango wake Rais Ruto wa ujenzi wa makaazi nafuu kupata pigo baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi nzima ambayo imekuwa ikizingira matuzo ya mpango huo wa nyumba. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Val Wachira.
Na serikali sasa imeelekeza wahusika katika mgogoro wa ardhi katika eneo la Mwea kusuluhisha kupitia njia ya mazungumzo, kwani kulingana na serikali mzozo wa ardhi Mwea umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu na kesi hiyo kusalia mahakamani bila kutatuliwa. Mazungumzo hayo yakipania kuhusisha wakazi wa eneo hilo, washikadau na viongozi kwa jumla. Kama anavyoarifu Kevin Mushiri, mgogoro huo umesababisha kifo cha kijana mmoja na mwingine kulemazwa na risasi baada ya vita kukurupuka mwaka 2018.
Wacha shika vizuri.
Kisa cha hivi karibuni cha watu wasiofahamika kujitokeza na kudai kuwa ndio wamiliki halali wa ardhi katika maeneo ya Washoro, Riakanau, Karaba na Makima kimeibua hisia tofauti kwa wakazi wa maeneo hayo, wakiashiria uoga wa kufurushwa kutoka kwa makazi yao.
Ukiona hii watu wanakuja
Wakazi hao wakidai kuwa wameishi katika maeneo hayo kwa miaka zaidi ya 50. Kisa hicho kikibaini upana wa mgogoro uliopo katika eneo la Mwea.
Mulukusi Secondary School.
Katika juhudi za kutatua malumbano ya ardhi hiyo, kamishna wa kaunti ya Embu, Jack Obuo, amesema kuwa wanasaka wahusika katika kesi ambazo zimesalia bila kutatuliwa katika mahakama ya ardhi na mazingira ili kuanzisha mazungumzo yatakayosuluhisha mgogoro huo kikamilifu.
Kwanza ni kujumuisha public ama dialogue within the sub-county community. Tunajua the magnitude, the repercussions of this matter. We are very conscious about that.
Hali imekuwa ya wasiwasi katika wadi za Mwea na Makima tangu ugawi wa ardhi kufanyika mwaka wa 2016, ikisemekana kuwa wenyeji waligawiwa idadi ndogo ya vipande vya ardhi ikilinganishwa na vipande vya wasio wenyeji. Wakazi Benjamin Mulu na Joseph Njagi wamethibitisha suala hilo.
Kila mtu ambaye ako hapa ako na haki ya kuishi hapa, kwa sababu hii mashamba wakati iligawa na gawa hatukuhusishwa, hakukuwa na public participation.
Na title deed wenye wako nazo sio wakaaji wa Makima, sio Wakamba wa hapa, sio Wambere wa hapa. Wale wako na title deed ni watu kutoka Runyenjes, ni people from Meru, ni people from Kitui.
Wawakilishi wadi wa Makima na Mwea wamehakikishia Obuo kuwa wanataka kusuluhisha mzozo huo kwa njia ya amani.
Kinanishinda. And then somebody says tuende kotini, sijui tuka. We will not go there now. We will use the officers that you have on the ground to come and listen and even advise the courts.
It was made by a government officer. How can we correct the mistake that was made 7 years ago, that was 2016, 2014, na ilifanywa kwa ukora?
Haya yakijiri, kamishna wa kaunti ya Embu Amesema kuwa wamekubaliana na serikali ya kaunti ya Embu kupiga marufuku leseni za baa zilizo karibu na shule, makanisa na vijijini, ikiwa ni harakati ya kulainisha utaratibu katika biashara ya pombe. Kelvin Mushiri, Kirk Machweo.
Na mtazamaji, nikitazama akrabu zangu za saa zinaniashiria kwamba dakika 21 zimekatika baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo ndo nafunga mikatala taarifa hizi za Kirk Machweo ya mtazamaji Ijumaa hii, na bila shaka juma hili atakaporidhia Mwenyezi Mungu pia tutakutana tena siku ya Jumatatu mtazamaji, katika taarifa zingine za Kirk Machweo. Jina langu ni mpishi mpakuzi Vincent Kerosi na kutakia wikendi isiyokuwa na bugdha na bila shaka usiku mtulivu, usiku mwanana. Kutoka kwangu, kwa heri.